Ama Abu Hanifa anasema Ibn Taymiyyah, fa shaykhuhu alladhi ikhtassa bihi Hammad bin Abi Sulaiman. Yani katika kukimbia kusema kwamba Imam Abu Hanifa alisoma kwa Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam kama mashia wengi tunavyoamini, Imam Abu Hanifa anakataa, anasema kwamba mashia ni waongo waliposema kwamba Imam Abu Hanifa alisoma kwa Imam Jafar as-Sadiq, miongoni mwa mawalimu wake ni Imam Jafar as-Sadiq. Sisi hatukusema kwamba maisha yake yote Abu Hanifa alikaa na Imam Jafar as-Sadiq, hapana. Tunachokisema kwamba miongoni mwa walimu wa Abu Hanifa alikuwa ni Imam Jafar as-Sadiq, lakini kwa sababu tunaheshimu mawazo ya Ahli Sunna wal Jamaa ya kukataa jambo hili kama lilivyokataliwa na Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaju Sunna juzu ya 7 kuanzia ukurasa wa 529 mpaka 536, Imam Ibn Taymiyyah anakataa kinaga ubaga kwa wazi kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawakuwa na mafungamano yoyote na Ahlul Bait alayhimus salam, hawakuchukua elimu yoyote kutoka kwa Ahlul Bait alayhim salam. Kwa hivyo asema amma Abu Hanifata fa shaykhuhu alladhi ikhtassa bihi Hammad bin Abi Sulaiman, shekhe wake aliyekuwa ni makhsusi aliyesoma kwake sana ni huyu Hammad bin Abi Sulaiman. Wa Hammad an Ibrahim, na huyu Hammad alisoma kwa Ibrahim. Wa Ibrahim an Alqama, na huyu Ibrahim alisoma kwa Alqama. Wa Alqamatu an Ibn Mas'ud, na huyu Alqama alisoma kwa Ibn Mas'ud, kuonesha kwamba hakusoma kwa Ali bin Abi Talib, wala elimu ya Abu Hanifa haifiki kwa Ali bin Abi Talib wala kwa Ahlul Bait yoyote. Waqad akhadha Abu Hanifa an Ata bin Abi Rabah, alichukua huyu Abu Hanifa kwa Ata wa ghairihi, na wengineo ambao hawataji, asema tu wa ghairihi, yani kuonesha kwamba hakuwa Abu Hanifa na mafungamano yoyote na madhhabi ya Ahlul Bait alayhi salam. Na ndio maana tukasema kwamba ikiwa Abu Hanifa aliondoa hadi adhabu kwa yule aliyemuingilia mama yake au mtoto wake wa kike au shangazi lake au mtoto wa dada yake au mtoto wa kaka yake, haya labda ndio kayapata kwa hao kina Ibn Mas'ud, sahaba Ibn Mas'ud kayapata kwa walimu wake ambao elimu zao hao walimu wake zinaishia kwa Ibn Mas'ud. Kwa hivyo je, tujiulize hapa, sahaba huyu Ibn Mas'ud kweli anaweza kumpa fatwa au anaweza kumpa elimu ya kwamba mtu akimuingilia mama yake au dada yake au mtoto wake au mtoto wa shangazi lake, akimuingilia mtoto wa kaka yake au dada yake, anaweza asipigwe hadi kwa elimu ya Ibn Mas'udi? Lakini hayo tuachie mwenyewe, lakini tunasema kwamba Ibn Taymiyyah anakataa kinaga ubaga kwamba Abu Hanifa Imamul A'zam wa Ahli Sunna wal Jamaa hakuchukua chochote cha elimu kwa Ahlul Bait alayhimus salam, bali silsila yake ni hiyo Hammad bin Abi Salama wa Hammad an Ibrahim wa Ibrahim an Alqama wa Alqamatu an Ibn Mas'ud, na huyo Alqama elimu yake kaichukua kwa Ibn Mas'ud. Waqad akhadha Abu Hanifa an Ata, pia Abu Hanifa kachukua kwa Ata bin Rabah. Kwa hivyo tutakuta kwamba madhhabi ya Abu Hanifa hayafungamani kwa chochote na lolote na Ahlul Bait alayhim salam. Sasa hawa wanaokuja wakadai kwamba sisi Ahlus Sunna wal Jamaa we tunawafuata Ahlul Bait, we tunawafuata Ahlul Bait, we tunawafuata Ahlul Bait, we Ahlul Bait gani mnawafuata wakati imamu wenu Ibn Taymiyyah anakataa kinaga ubaga kwenye kitabu hiki ambacho tutakiweka ukumbini mbele ya macho yenu? Msije mkasema kwamba sisi ni watu wa paukwa pakawa. Hapana, tunachokiongea sisi ni dalili, haki kwa dalili. Sasa ama al-Imamu Ahmad, imamu wenu wa mwisho huyu Ahmad bin Hanbal, tumeshaona kwamba Maliki hakufuata Ahlul Bait, Shafi hakufuata Ahlul Bait, Abu Hanifa hakufuata Ahlul Bait. Kwa hivyo tunaendelea sasa na kummaliza imamu wenu wa nne, Imamu Ahmad bin Hanbal. Fakana ala madhhabi ahli alhadith, huyu yeye alikuwa madhehebu yake ni ahlul hadith. Akhadha an Ibn Uyayna, madhehebu hayo aliyachukua kwa Ibn Uyayna. Kwa hivyo kuna makuhani hasa ambao walitengeneza madhehebu haya ya Ahlus Sunna wal Jamaa wasiokuwa Ahlul Bait alayhim assalam. Wa Ibn Uyayna, na huyo Ibn Uyayna aliyemfundisha Imamu Ahmad bin Hanbal kuchukua hadithi, kachukua an Amr bin Dinar, kachukua madhehebu yake kwa Amr bin Dinar.
Na huyo Amr bin Dinar kachukua madhehebu yake kwa Ibn Abbas na Ibn Umar, kachukua kwa Ibn Abbas na Ibn Umar, kuonesha kwamba madhehebu yake hayakuwa kwa Ahlul Bait wale watano wale ambao tunawaita Ahlul Kisa. Tunapozungumzia Ahlul Bait sisi hatukuzungumzii kila mtu aliyekuwa kahusiana na Mtume, hapana, tunakusudia Ahlul Kisai, wale watu watano waliokuwa katika kishamia ndio Ahlul Bait na kizazi cha wale mpaka kufikia imamu wa 12 alayhi salam. Naam. Wa akhadha an Hisham bin Bashir, na akachukua kwa Hisham bin Bashir. Wa Hisham an ashabi al-Hasan wa Ibrahim an-Nakhai, na huyo Hisham alichukua elimu yake kwa ashabu wanafunzi wa Imam al-Hasan al-Basri wa Ibrahim an-Nakhai. Wa akhadha an Abdurrahman bin Mahdi, na huyu Ibrahim an-Nakhai alichukua elimu yake kwa Abdurrahman bin Mahdi wa Waqi' bin Jarrah wa amthalihima, mfano wao. Wa jalasa Shafi'i, na huyu Ahmad bin Hanbali alikaa na Imam Shafi'i, alisoma kwa Imam Shafi'i, kwa hivyo ni pale pale. Wa akhadha na Abi Yusuf, na akachukua kwa Imam Abi Yusuf. Wakhtara li nafsihi qawla, na akawa ni mustaqili katika kauli zake Imam Ahmad bin Hanbal. Wakadhalika Ishaq bin Rahwayhi wa Abu Ubaid wa nahwihim, na alichukua kwa Ishaq bin Rahwayhi wa Abu Ubaid na Abu Ubaid. Kwa hivyo kuonesha kwamba Imam Ahmad bin Hanbal na yeye hakupatapo kuchukua elimu yake kwa Ahlul Bait alayhimus salam, sio kwa Imam Ali wala kwa Imam Hasan wala kwa Imam Hussein wala kwa Bibi Fatima Zahra, bali kachukua kwa watu wote hawa waliotajwa isipokuwa Ahlul Bait alayhimus salam. Sasa nyinyi mnaokuja humu ndani katika kumbi hizi mkadai kwamba maimamu wenu wanne waliokuleteni madhehebu haya manne ya Kisunni na Jamaa walikuwa wakiwapenda Ahlul Bait we, walikuwa wakiwapenda Ahlul Bait we, walichukua elimu zao, hawakuchukua elimu zao. Ikiwa hawakuamini Ahlul Bait alayhimus salam, walikuwa na mapenzi gani na juu ya Ahlul Bait alayhimus salam? Hatuelewi. Kama mtakuja kutuambia inshallah. Hiyo ni kuthibitisha tu kwamba madhehebu yote yetu manne hakuna katika maimamu wenu waliochukua madhehebu zao, fatwa zao, elimu zao kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Naam. Ama maneno aliyosema tena imamu wetu, shekhe wetu Allama Al-Hilli katika kitabu chake Minhajul Karama ambayo yamenukuliwa katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, anasema amma al-Malikiyya, hawa al-Malikiyya hawa fa akhadhu ilmahum, wamechukua elimu yao anhu na wa an auladihi, akusudia kwamba Malikia wamechukua elimu yao kwa Imam Ali na watoto wa Imam Ali. Hii ndiyo kauli ya Mashia, wanasema kwamba imamu wa Kimaliki hawa Malikia hawa wamechukua elimu yao kwa Imam Ali na watoto wa Imam Ali. Hii ndiyo kauli yetu tunaisema. Lakini Imam Ibn Taymiyyah anasema haya ni uongo, si kweli. Kwa hivyo tutapokuambieni kwamba nyinyi si wafuasi wa Ahlul Bait wala hamtamani muwe wafuasi wa Ahlul Bait, hatutii chumvi sisi, tutazungumza yale ambayo mmeandika kwa mikono yenu. Kwa hivyo nasoma sasa jawabu ya Ibn Taymiyyah iliyoko katika ukurasa wa 531. Asema anna hadha kidhbun dhahirun, kwamba huu ni uongo uliodhahiri, kwamba Malikia, kwamba madhhabu ya Kimaliki hawakuchukua elimu yao kwa Ali wala kwa watoto wake. Tunakushukuru Ibn Taymiyyah kwa kuja wazi ukasema kwamba nyinyi hamfungamani na madhhabu ya Ahlul Bait hata kidogo, wala hamkuwafata Ahlul Bait hata mmoja. Aendelea kusema Ibn Taymiyyah, fahadha Muwatta'u Maliki, hichi ni kitabu cha Muwatta cha Imam Maliki, laisa fi anhu wala an ahadi auladihi illa qalilu jiddan, asema hakuna ndani yake riwaya wala kauli ya Ali wala an ahadi auladihi, wala yeyote katika watoto wake isipokuwa kidogo sana. Wa jumhuru ma fi an ghairihim, na mengi mafundisho yaliyomo katika kitabu cha Al-Muwatta ya huyo huyo Imam Maliki yatokana na wasiokuwa Ali wala watoto wake. Kwa hivyo hakuna ushahidi kwamba Maliki, madhhabu ya Kimaliki yana mafundisho ya Ahlul Bait alayhim salam. Asante Ibn Taymiyyah. Naam, fihi an Jaafar tis'atu ahadith, ndani mna hadithi tisa za Jaafar bin Abi Talib au Jaafar as-Sadiq tuseme. Walam yarwi Malik an ahad min dhurriyyatihi illa an Jaafar, na Imam Malik hakupokea riwaya yoyote, hadithi yoyote kutoka kwa kizazi cha Ali isipokuwa kwa Jaafar as-Sadiq, nazo ni hadithi tisa tu. Wakadhalika al-ahadith allati fi sihahi was-sunan wal masanidi minha qalilun an wildihi, katika hivyo vitabu vya sahihi sita zinazodaiwa na baadhi yenu mundani vichwa ngumu Nendeni katika Siha Sita we au vitabu la arbaa sijui vya Kisuni we, mtakuta fadhail za Ahlul Bait we, mtakuta fadhail za Ahlul Bait we. Fadhila gani mlizonazo wakati maimamu wenu hawakuwafuata Ahlul Bait alayhim salam? Nimemsikia mmoja akisema hivyo, fadhaili we, tuna fadhaili nyingi we katika vitabu vyetu we, fadhaili nyingi we. Sasa wewe utakuwa vijua vitabu hivyo zaidi kuliko Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah asema wakadhalika al-ahadith allati fi sihah was-sunani wal masanida minha qalilun an wildihi wa jumhuru ma fiha an ghairihim. Hadithi zilizoko katika vitabu vya sihaha vyenu na sunani hizo, Sunan Ibn Majah sijui, Sunan Tirmidhi sijui, wal masanid Musnad Ahmad bin Hanbal, asema qalilu an wildihi, ziko chache sana. Bwana mmoja katoa chati hasa anaeleza data sijui hadithi za Fatima we ziko hivi we katika vitabu vya Shia, hadithi za Imam Ali we ziko hivi. Shekhe, imamu wenu huyu azungumza haya yako wazi. Si tunazungumzia vitabu, wewe waja na madata sijui vipeperushi ambavyo havina la tusminu, subhanallah, la tusminu wala yughni min ju'. Waeleza tu wewe, waja tu wewe. Naam. Sasa unapotuletea maneno ambayo Qur'ani yazungumzia labda dharii ni kama miba, hayana umuhimu wowote, labda ngamia ndio wanakula majani kama hayo. Naona kama Qur'ani ilivyowasifu laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Vipeperushi mimi naviita ni dhari', havina maana yoyote na haviwezi kukutononesha wewe wala kukufanya ukawa mnene. Na ndio maana Qur'ani ikasema la yusminu wala yughni min ju', havitononeshi vikamfanya mtu mnene, wala yughni min ju', wala haviondoshi njaa. Watuletea dalili ambazo haziondoshi njaa, haziondoshi ujinga. Lakini Ibn Taymiyyah anakuambia ni wazi, wakadhalika al-ahadith allati fi as-sihah was-sunan wal-masanid minha qalilu an wildihi wa jumhuru ma fiha an ghairihim. Unataka azungumze nini bayana Ibn Taymiyyah ili uweze kuelewa? Naam, anakuambieni kwamba nyinyi hamna riwaya za Ahlul Bait katika vitabu vyenu, hamna riwaya za mafundisho ya Ahlul Bait katika vitabu vyenu, bali riwaya nyingi katika vitabu vyenu ni Abu Huraira, Anas bin Maliki, nawe Abdullah bin Amr bin al-As, naona Abu Musa al-Ash'ari, Abu Sa'id al-Khudri, Bibi Aisha na wengineo. Lakini Ali hayumo, wala Hasan hayumo, wala Fatima hayumo, naam, wala Husaini hayumo. Kwa maneno ya Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo sisi tunakuja na data, hatuji na maneno ovyo tu kila wakati. Ndio maana yake hata mkisema mimi naona sipendi kukujibuni kwa sababu naona kuwapuuza ni bora zaidi, kwa sababu maneno mlionayo ni hayo hayo, hayana dalili, ni vipeperushi ambavyo mmepewa na mabwana zenu, mabwana zenu Manasara na Mayahudi, naona, ambao wanapenda nyinyi mbakie katika dini ya makima na mangedere, msibakie katika Uislamu sahihi. Naam. Kwa hivyo tunachokiona hapa ni midahalo ambayo haina tija. Na ndio maana yake katika kumbi ambazo kuna maadmin wazuri hamwezi kuachiwa mkaboboja boboja kila wakati mkafanyia watu istihzai na kudhalilisha watu. Naona mnadhalilisha watu bure kwa maneno yenu. Naona badala ya kujadili hoja ambazo zimetolewa na watu, mnaanza kuwajadili watu. Sijui huyu hajui kusoma Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani kwa sababu ati kakosea kutia fata, penye fata kati ya kisra, kwenye kisra kati ya fata, au kwenye fata kati ya dhamme, au kwenye dhamme kati ya fata. Yani ujuha ulioje, kama kwamba watu hawana thakafa, hawajui namna gani Qur'ani inavyosomwa, hawajui Qur'ani kwamba haina fundi, Qur'ani ni muujiza. Hata hao mashekhe wao wakubwa huko Makka na Madina wanakosea, huko Misri wanakosea. Katika tarehe ya kusomwa Qur'ani katika redio hizi na matelevisheni, angalieni namna gani ilivyokuja, mara ngapi maquraa wamekosolewa, rekodi zote zikaitishwa, zikaharibiwa, zikaanzishwa tena upya, lakini bado akili zao, akizungumza mshia tayari tu kosa lolote lile ndio lilifanywa kubwa ili adharauliwe. Hasadi ni nyingi. Sasa ukiwaona watu namna kama hii, kama Qur'ani inavyowaambia, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad ataina ala Ibrahima alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan adhima. Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotoa. Hasa wewe huwezi kuwa kama Abu Jafar kila wakati, ukubali matokeo kwamba wewe ni wewe na Abu Jafar ni yeye. Hata akikosea fata na kasra, Abu Jafar hajajigamba hata siku moja kwamba yeye kaimasta Qur'an al-Karim. Qur'ani haina bwana shekhe, Qur'ani ni mu'jizatun ilahiyatun khariqun lil'ada, ni kitabu khariqun lil'ada shekhe. Huwezi kwa akili yako wewe ukakidhibiti Qur'an al-Karim, itakushinda tu Qur'an al-Karim. Atika kosea kasra, hajui kusoma shekhe lao hivi shekhe lao. Jadili hoja iliyoko katika ukumbi shekhe, acha utoto. Na Ndio maana yake mimi ninawalaumu sana kina dunia kwamba mtu anazungumza neno kama haya, anachukua sauti anaziharibu, bado anaachwa katika ukumbi kwa hoja kwamba ati ni haki yao kukaa. Hakuna haki kuvunjia watu heshima, hakuna haki hiyo. Hakuna haki kutukana watu, hakuna haki kudharau watu, hakuna haki kuwataja majina ambayo hawataki, si majina yao. Haki gani hiyo? Hata katika Uislamu Qur'ani inasema wazi, halafu anajisifu kwamba wao ni ahli sunna wal jamaa, ahli sunna wal jamaa, wakati wanakwenda kinyume na Qur'ani hata katika kuzungumza na watu. Na haya huwa yako wazi katika Qur'an al-Karim. Katika surati Al-Hujurat inasema wazi wazi, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub faulaika humu dhalimun. Aya iko wazi bwana, hizi tanabazu bil alqab hizi bwana, ajabu sana. Yani mtu anaona kwamba anamvunjia heshima mtu, hajadili hoja, jadili hoja, lakini unamvunjia heshima mtu maksudi kwa hoja kwamba kuna ukumbi huru. Ukumbi kama huu watu watauacha tu shekhe, watu watauacha, wataona kwamba hakuna elimu inayozungumzwa. Naona na watu wanarudia mambo yale yale ambayo hayana mpango wote, ile mradi tu aseme tu. Wewe njoo na mada ambayo ni ya kielimu, zungumza mada ya kielimu, mada ambayo mtu akija akikuhoji kwa dakika chache tu anamaliza kila kitu. Mada gani? Na ushajibiwa zaidi ya mara 70. Unatupotezea wakati shekhe. Naam.